Tukisalia nchini Tanzania ni kwamba sasa imeibuka taarifa kwamba viongozi wa kikanda wamekuwa na wasiwasi kuhusu jinsi nchi hiyo inavyoshughulikia swala la COVID-19. Inaaminika kuwa viongozi kadhaa wa kanda hiyo wamekuwa wakitaka kushauriana na Rais John Pombe Magufuli jinsi ya kutafuta mbinu za pamoja na kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya CORONA, lakini hadi sasa hawajafaulu. Akizungumza na shirika la habari la kitaifa la Afrika Kusini, South Africa Broadcasting Corporation, aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Bwana Raila Odinga amesema hata yeye mwenyewe kama rafiki mkubwa wa Rais Magufuli amejaribu kumtafuta rafiki yake kuhusu suala hilo la CORONA.
No, I have not been managed to talk to my friend. I have tried to reach him on phone, but I've not managed to, and I've left him a message on his SMS that I would like to.
Hapana, sijafaulu kuzungumza na rafiki yangu. Nimejaribu kumpigia simu lakini sijafaulu. Lakini nimwachie ujumbe katika simu yake kwamba ningetaka kuzungumza naye masuala muhimu ya kikanda, kibara Afrika na kimataifa. Nafikiria yeye kama mzalendo pia inafaa apate taarifa nyingine kutoka kwa viongozi wenzake. Nafikiri Rais Uhuru amejaribu kumfikia kwa sababu ni muhimu kuwa na mashauriano ya mara kwa mara. Rais Uhuru, Rais Museveni, Rais Kagame na wengineo, kwa sababu hili ni swala la kikanda. Tusipozuia Kenya, Tanzania itaathirika, Uganda, Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda na Burundi zote zitaathirika. Hatma na majaliwa yetu yanahusiana. Hatutaki kufikia hali ambayo nchi moja inalazimika kufunga mipaka yake. Ndio sababu mashauriano ni muhimu sana.
We hope that will not have to come. That's why dialogue is the most important thing.
Na siku ya Jumapili, Rais Magufuli alifichua kwamba baada ya kufanya uchunguzi wa kisiri iligundulika kwamba sampuli za wanyama na hata matunda zilizopelekwa katika maabara ya kitaifa ilifichua kwamba zina virusi vya CORONA. Lakini Bwana Raila alipoulizwa kama hali hiyo ya rafiki yake Rais Magufuli kutoweza kushauriana na viongozi wenzake wa kikanda, Bwana Raila alijibu kwamba hali hiyo kweli inampa wasiwasi.
Yeah, I think he is ill-advised, and you need to have advice from other leaders.
Nafikiria hajapata ushauri mzuri na ni muhimu pia apate ushauri kutoka kwa viongozi wenzake, kwa sababu amelalamika kwamba vifaa vya kupimia nchini Tanzania havitoi matokeo ya kuaminika. Unajua, ladha ya chakula anaijua ni yule mlaji, lakini ikiwa watu wanakula chakula alafu wanafariki, basi unajua kwamba kile chakula kina kasoro. Hivyo basi naona kuna haja yeye kujadiliana na viongozi wenzake wa kikanda. Najua yeye ni mtu anayesikia na anapenda kushauriwa.
And I know that he listens, and he will listen to good advice.
Na basi kwa kujibu hayo tulizungumza na mbunge kutoka Tanzania ambaye ni mwanachama wa CCM Bwana Job Lusinde Kibabaji, ambaye nilizungumza naye muda mfupi uliopita na kwanza kumuuliza hisia zake kuhusu semi zake Raila Odinga kutoka Kenya ni zipi?
Nimemsikiliza mwanasiasa mkongwe kabisa Raila akizungumza kuhusu hisia zake kuhusu Mheshimiwa Rais Magufuli, namna anavyokabiliana na COVID-19 katika nchi ya Tanzania. Kifupi, Dr. Magufuli mfumo anaotumia ni mfumo ambao kwa Tanzania umetusaidia sana, tofauti na South Africa, tofauti na Uganda, Kenya na jirani zetu Rwanda. Kwa hiyo kwa kweli nataka niseme pengine wanashindwa tu kumwelewa Dr. Magufuli, lakini mfumo unaotumika kukabiliana na COVID-19 katika nchi yetu ni mfumo barabara na umelisaidia sana taifa hili.
Kuna madai kuwa yeye Rais Pombe Magufuli kwa mujibu wa Raila Odinga hashauriani na wenzake.
Kwangu mimi naweza kusema kikao kile hata ukiwauliza raia wa Kenya, wa Uganda wamenufaika nini na hayo mazungumzo, kwa kweli huwezi kuona chochote zaidi ya mkopo walioenda kukopa. Lakini kwa nchi kama Tanzania, rais mfumo aliotumia wa kukataa kuweka watu lockdown, sisi wa Tanzania tunafahamiana. Kuna watu wengi wanakula chakula chao cha leo wakitoka. Sasa leo ukiwafungia ndani unaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi.
Lakini kuna hoja nyingine ambayo Raila Odinga alisema ya kwamba huenda msimamo huu ambao umechukuliwa na Rais Magufuli na umetengana sana na mawazo ya nchi ambazo ni jirani.
Nchi jirani ukiangalia walichokichukua ni hiyo lockdown tu, kuzuia watu ndani. Mimi nataka nimtoe tu wasiwasi mwanasiasa nguli Odinga kwamba Mheshimiwa Magufuli hili taifa analijua na watu wake anawajua, na rais ana uchungu zaidi na Watanzania kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa mfano kuruhusu ibada, huwezi kusema kwamba eti rais, watu wengine wanasema kwa nini nchi ambazo pengine dini ilianza kama Italy, Iran zimezuia kusali. Sisi hatusali kwa sababu wa Irani wanasali. Waislamu wa Tanzania hawaswali kwa sababu watu wa Saudi Arabia wanaswali, wala Wakristo wa Tanzania hawasali kwa sababu Italy wanasali. Sisi tunasali kwa sababu tunamwamini Mungu yupo na tunamheshimu. Kwa hiyo kwa kweli msimamo wa Mheshimiwa Rais Magufuli ni msimamo ambao tunamuunga mkono sisi sote.
Na basi ni kauli ya mbunge Job Lusinde hapo kutoka Tanzania akimjibu Bwana Raila Odinga kutoka Kenya. Imekuwa wiki ya wauguzi ulimwenguni, kipindi ambacho